Na baada ya kuambiwa nitasimama, neno lililokuja ndani yangu ni Waebrania sura ya 13 na mstari wa 17. Waebrania sura ya 13 na mstari wa 17 unasema hivi: watiini wenye kuwaongoza na kuwanyenyekea, maana wao wanakesha kwa ajili ya roho zenu kama watu watakaotoa hesabu, ili kwamba wafanye hivyo kwa furaha, wala si kwa kuugua, maana isingewafaa ninyi. Tarudia, Waebrania sura ya 13 na mstari wa 17. Watiini wenye kuwaongoza na kuwanyenyekea, maana wao wanakesha kwa ajili ya roho zenu kama watu watakaotoa hesabu, ili kwamba wafanye hivyo kwa furaha, wala si kwa kuugua, maana ingewafaa ninyi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kichwa cha somo ni kuthamini kazi ya mchungaji. Kichwa cha somo, kuthamini kazi ya mchungaji. Neno nililosoma ni moja ya mahimizo ya mwisho ya mwandishi wa kitabu cha Waebrania ambaye hajulikani. Kwa hiyo katika mambo mengi aliyohimiza, mmojawapo ni kuhimiza kwa habari ya watumishi wa Mungu, ambayo amehimiza kwenye mstari wa 7 kwenye hiyo hiyo sura na akahimiza tena kwenye mstari wa 17. Kwa hiyo ni moja ya mahimizo mazuri muhimu sana ya mwandishi wa kitabu cha Waebrania ambaye hajulikani. Kichwa cha somo nimekuambia kuthamini kazi ya mchungaji. Mchungaji ni nani? Yeremia sura ya 3 na mstari wa 15. Yeremia sura ya 3 na mstari wa 15. Amen.
Nami nitawapa ninyi wachungaji wanipendezao moyo wangu, watakaowalisha kwa maarifa na fahamu.
Amen. Asante. Kulingana na mstari tuliousoma, mchungaji ni kiongozi ambaye ni zawadi toka kwa Mungu kwa kanisa la mahali pamoja. Kwa Kiingereza wanatumia local church, na kwa kundi la watu fulani. Tarudia. Kulingana na mstari tuliousoma wa Yeremia sura ya 3 na mstari wa 15, mchungaji ni kiongozi ambaye ni zawadi toka kwa Mungu kwa kanisa la mahali pamoja, au kwa Kiingereza local church, na kwa kundi fulani la waamini. Kwa nini ni zawadi? Kwenye mstari wa 15 amesema nitawapa. Ukipewa sio chako, ni cha mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kama unapewa, maana yake ni zawadi, sio yako. Kwa hiyo ni zawadi ya Mungu. Hivyo anayetoa wachungaji au mchungaji ni Mungu, tena ni wale wanaopendeza moyo wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani sio kila mtu, ni wale tu wanaopendeza nini? Moyo wa Mungu. Hao ndio wanastahili kuwa zawadi ya Mungu kwa kanisa la mahali pamoja. Watu hawa wanakuwa wanaujua vyema moyo wa Mungu, wanajua jinsi ya kuwachunga watu wa Mungu, wanaujua vyema moyo wa Mungu na wanajua vizuri kuwachunga Watu wa Mungu. Efeso sura ya 4 na mstari wa 11. Kama utastahili kunisomea nitafurahi. Efeso sura ya 4 na mstari wa 11.
Efeso sura ya 4 mstari wa 11.
Ndiyo.
Tasoma. Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu.
Amen. Kwa namna alivyosoma msomaji wetu, sijui kama umesikia, naomba urudie, umepewa mic.
Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu.
Amen. Kwa hiyo mchungaji au uchungaji ni moja ya karama za huduma za kanisa. Mchungaji au uchungaji ni moja ya karama za huduma za kanisa, kati ya zile huduma tano. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena kwenye Yeremia 3:15. Amesema atatupa, nitawapatia. Nimekwambia kwa sababu anatupatia sio chetu, ni zawadi. Sasa ili uweze kuifurahia zawadi, ni lazima kwanza uipokee na kisha uitumie. Nikikupa zawadi ya embe, hauwezi ukafurahia ule utamu wa embe mpaka umepokea halafu umelitumia embe. Kwa hiyo hata mchungaji, kwa kuwa ni zawadi, ili uweze kufurahia utamu wa zawadi ya Mungu, ni lazima upokee halafu umtumie. Anayepaswa kumpokea mchungaji ni mshirika wa mahali pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndiye unayetakiwa kuipokea ile zawadi ambayo Mungu ameitoa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa makanisa yanatofautiana. Nafikiri unakumbuka wakati Mungu amenipa neema ya kusimama mahali hapa na nikasema kwa habari ya ujihadhari, usiridhie vitu visivyofaa. Tulisoma kwa habari ya kitabu cha Ufunuo, tukaona tukajifunza habari hiyo kwa kanisa mojawapo, ujumbe wa kanisa la Thiatira. Sasa wao walipewa ujumbe na nikakupa utangulizi kwamba ujumbe wa kila kanisa ulitofautiana. Sasa narudia tena, kila kanisa la mahali pamoja linatofautiana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Linatofautiana kwa maono. Haijalishi kwamba kuna maono yanayotoka juu yanashuka moja kwa moja. Yapo maono ya kila kanisa. Maono ya hapa ni tofauti na kanisa la Mabatini, wana maono tofauti. Na kwa hivyo yani ile tu inafanya kanisa la CRT liko tofauti na kanisa la Mabatini. Kila kanisa linatofautiana, na kwa sababu kila kanisa linatofautiana, inatosha kabisa mchungaji wa kila mahali atofautiane na mchungaji mwingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anayejua mchungaji yupi ana fit CRT ni yule anayetoa zawadi. Nguo yangu hii ukimpa mzee Shadrack unamtesa. Nani anamjua mzee Shadrack? Unamuona alivyo eh? Halafu niambie nguo yangu aivae mzee Shadrack, kweli itamfaa?
Kuhema kutakuwa kwa shida. Kwa hiyo anayejua kwamba zawadi ipi inastahili kwa kanisa fulani ni yule anayetoa, ambaye ndiye mwenye kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona huyo mchungaji hastahili kwenye kanisa fulani, we kazi yako ni hii: omba, mwambie yule aliyemtoa, aliyeleta, mwambie huyu mchungaji uliyetupa huyu, ukweli hii nguo haimtoshi, ili yeye afanye marekebisho. Aidha atamrekebisha yeye astahili kwenye hilo kanisa, au atatafuta namna ya kumbadilishia eneo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia washirika wa kila mahali wanatofautiana, na huyu mchungaji anayo makusudi ya kuangalia kanisa la mahali pamoja kama taasisi, halafu na kuangalia makusudi ya Mungu kwa kila mshirika. Mshirika wa CRT yuko tofauti kabisa na wa Mabatini. Sasa ili kusudi la Mungu ndani yako litimie, anamleta wa kufanana na hilo kanisa ili uweze kufika kwenye kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ezekieli, ukisoma kwenye Ezekieli 34 yote ameeleza kwa habari ya kuwaletea tena mchungaji, kwamba yeye atakuwa mchungaji, lakini akaeleza kitu kimoja, ni mchungaji wa nini? Akasema ni mchungaji wa kondoo. Sasa kondoo ni nini? Akafafanua mwenyewe kwenye Ezekieli 34 na mstari wa 30 hadi 31, amemfafanua huyu kondoo ni nani. Kama umefika unaweza kusoma. Amen.
Ezekieli 34 mstari wa 30 hadi 31.
30 na 31.
30 31.
Yes.
Nao watajua ya kuwa mimi Bwana Mungu wao ni pamoja nao, na ya kuwa wao nyumba ya Israeli ni watu wangu, asema Bwana Mungu. 31. Na ninyi kondoo zangu, kondoo za malisho yangu, ni wanadamu, na mimi ni Mungu wenu, asema Bwana Mungu.
Kondoo ni nani? Ni mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kondoo ni nani? Mwanadamu. Lakini kwa wakati wako utasoma yote hiyo 34, utaona kuna mambo mengi tena mazuri. Sasa nini kazi za mchungaji? Mimi nimechukua baadhi tu, anazo kazi nyingi sana, ila mimi nimechukua baadhi tu. Ninaendelea kutoa utangulizi ili niweze kufika kwenye eneo ninalolitaka. Nimechukua baadhi ya kazi kama saba hivi. Kazi ya kwanza kabisa ni kulilisha kundi kwa maarifa na ufahamu wa kimungu. Tumesoma kwenye Yeremia 3 na mstari wa 15. Ni kulilisha kundi kwa maarifa na ufahamu wa kimungu. Kundi hili ni kundi la kondoo, ambao kondoo ni mwanadamu kulingana na Ezekiel. Sasa kondoo yukoje? Huyu kondoo kwa nini awe kondoo? Kwa nini asiwe mbuzi? Na kwenye Ezekiel ukiangalia ameongelea na habari ya mbuzi. Kwa nini iwe kondoo? Kondoo ni mnyama mpole, lakini asiyeweza kujiongoza mwenyewe. Kondoo ni mnyama mpole, lakini hawezi kujiongoza mwenyewe. Madereva mpo, nyie ni mashahidi. Ukikutana na kondoo na ukikutana na mbuzi, wanafanana barabarani? Hawafanani.
Kondoo atahangaika sana kukupisha, lakini mbuzi ni muda mfupi tu ashakupisha. Lakini kondoo, I say, ni mnyama mpole, lakini asiyeweza kujiongoza mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama ilivyo kwa kondoo, ni lazima ale, na mshirika vivyo hivyo ni lazima ale. Na ndiyo maana kazi mojawapo ya mchungaji ni kulilisha kundi, lakini analilisha kwa nini? Kwa maarifa na ufahamu. Maana uchelewi kusema kwamba nimesema atalilisha kundi afu kaja kuomba mchele kwa mchungaji. Analilisha kwa maarifa na ufahamu. Yeremia 3:15 imesema hivyo. Chakula hicho Mungu anakipitisha kwa mchungaji, halafu anakileta kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Na chakula hiki kinatufaa sana kwa sababu kinatusaidia kukua kiroho. Maana chakula hiki ni kinafaa sana kiroho, wala sio kimwili, maana yeye anachunga roho zetu. Katika kundi la kondoo kuna saizi tofauti za kondoo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zipo saizi tofauti za kondoo, lakini pia wapo wakubwa, wapo waliokomaa, wapo wadogo, wapo wagonjwa, wapo wanaonyonyesha kwenye kundi la kondoo. Sasa Mungu anampa chakula mchungaji kulingana na aina ya kondoo alionao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata namna ya kuwahudumia atawahudumia kulingana na umri wao na hali zao walivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni neno litakuja ambalo litanifaa mimi, litamfaa yule na litamfaa na mwingine, hata mgonjwa litamfaa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Isaya 40:11, tusome Isaya 40:11.
Soma kitabu cha Isaya 40:11.
Amen. 11. Amen.
Hatalilisha kundi lake kama mchungaji, hatawakusanya wanakondoo mikononi mwake na kuwachukua kifuani mwake, nao wanyonyeshao atawaongoza polepole.
Yes.
Nitarudia.
Amen.
Hatalilisha kundi lake kama mchungaji, hatawakusanya wanakondoo mikononi mwake na kuwachukua kifuani mwake, nao wanyonyeshao atawaongoza polepole.
Amen. Huyu mchungaji atalisha kundi kulingana na hali yake mwanakondoo rohoni. Yaani kama wewe umeokoka leo, kwa kweli rohoni wewe umezaliwa kabisa kama mtoto mchanga aliyezaliwa leo. Hivyo hivyo. Kama wewe umekaa kanisani kwa muda mrefu halafu haujakuwa, kwa kweli kiroho utakuwa ni una utapiamlo. Hivyo hivyo kama unavyoona mwilini. Hivyo hivyo. Na kama wewe umeokoka siku nyingi, una juhudi kweli, unakula sana kama kaka, sijui kama kaka Shadrack anakula sana, ila samehe tu leo namtumia sana. Yaani una afya kama ya kaka Shadrack na rohoni hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo anayemsaidia mchungaji kujua hali ya kundi lake rohoni ni yule mwenye kundi. Bwana Yesu asifiwe.
Methali 27:23. Methali 27 mstari wa 23.
Tasoma Mithali 27 mstari wa 23.
Amen.
Fanya bidii kuijua hali ya makundi yako na kuangalia sana ng'ombe zako.
Fanya bidii sana kujua hali ya kundi lako. Kwa hiyo usimuone wakati mwingine ametulia, anapita akikuangalia, rohoni Mungu anamsaidia kulijua kundi lake. Asipojua hali ya kundi lake, atafanya maamuzi yasiyo sawa. Atamweka Jeni sehemu ambayo ataliharibu kundi, litatawanyika. Lakini Jeni ataanza kupiga fimbo ili kondoo aende, kumbe kondoo yule mgonjwa au ananyonyesha, anatakiwa achukuliwe kwa nini? Kwa upole. Sasa Jeni hana hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Anafanya bidii kujua hali ya nini? Kundi lake. Kwa hiyo kazi yake ni kubwa. Analilisha kundi, lakini ni lazima ajue hali ya kundi ikoje, ili chakula kinapokuja kifanane au kimstahilishe au kimstawishe huyo mwanakondoo. Bwana Yesu asifiwe. Yohana 21:17. Nitasoma maneno mengi sana kwa sababu mimi natamani uelewe kupitia neno.
Yohana,
21 na mstari wa 17.
nitasoma Yohana 21 mstari wa 17.
Amen.
Akamwambia mara ya tatu, Simoni, Simoni wa Yohana, wanipenda?
Ndiyo.
Petro alihuzunika kwa vile alimwambia mara ya tatu, wanipenda? Akamwambia, Bwana, wewe wajua yote, wewe umetambua ya kuwa nakupenda. Yesu akamwambia, lisha kondoo zangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ameona upendo kwake ndiyo sifa kubwa zaidi ya kulilisha kundi. Yaani ili aweze kulilisha kundi ni lazima awe anampenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Akimpenda Mungu atakuwa na nafasi ya kutafuta uso wake, amwelekeze Jeni, amuongozeje, amlishe nini, ampe magimbi au ampe mchemsho au ampe pilipili nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Na kitumia chakula cha kawaida ili uweze kuelewa pia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo upendo kwa Mungu utamsaidia aweze kupata maelekezo sahihi kwa ajili ya kundi alilonalo. Bwana Yesu asifiwe. Na utamsaidia yeye kuweza kuchukuliana na kundi. Kuna wakati mwingine anakutana na kina Jeni wakorofi, hawawezi, hawataki hata kusogea. Yaani kama amekaa hapa hataki hata asogee hapa, ni hapo hapo, kimgusa kosa. Lakini ili aweze kuchukuliana naye na kumlisha vizuri, lazima awe anampenda Mungu. Kwa hiyo Yesu aliona sifa kubwa ni yeye alimwambia Simon Petro ampende. Anampenda? Kama anampenda ataweza kulilisha kundi lake. Na ndiyo maana sasa sio kila mtu anaweza akawa mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Sifa zingine utaziona kwenye Timotheo wa kwanza, kwa wakati wako utasoma na tusome hiyo sura ya 3 na mstari wa kwanza mpaka 13. Zipo mpaka kwamba Hajaokoka hivi karibuni, zipo zimeelezwa. Lakini Yesu akaona sifa kubwa awe ananipenda mimi. Hapo ndo ataweza kuchukuliana na kundi la kondoo, maana kuna kondoo wa kila aina zizini mwake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kazi nyingine ni kuchunga kondoo. Yohana hiyo tuliyoisoma sura ya 21 na mstari wa 15 hadi 16. Yohana 21 na mstari wa 15 hadi 16.
Nitasoma Yohana 21 mstari wa 15 hadi 16.
Ndiyo. Ndiyo.
Basi walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simoni Petro, "Je, Simoni wa Yohana, wewe wanipenda kuliko hawa?" Akamwambia, "Naam Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda." Akamwambia, "Lisha wanakondoo wangu." 16. Akamwambia tena mara ya pili, "Simoni wa Yohana, wanipenda?" Akamwambia, "Ndiyo Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda." Akamwambia, "Chunga kondoo zangu."
Naomba nisome pia huku. Hiyo aliyoisoma inatofautiana kidogo. Kidogo inatofautiana. Naomba nisome na mimi mstari wa 15. Anasema hivi: basi walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simoni Petro, je, Simoni wa Yohana, wewe wanipenda kuliko hawa? Akamwambia, naam Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Akamwambia, lisha wanakondoo wangu. Akamwambia tena mara ya pili, Simoni Yohana, wanipenda? Akamwambia, ndiyo Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Akamwambia, chunga kondoo zangu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nielezee upendo aliomaanisha Yesu. Upendo aliomaanisha Yesu ni unatoka kwenye maneno ya neno la Kiyunani ambayo ina maana mbili. Moja, agapao, ambayo inamaanisha upendo wenye ufahamu na uliokusudia, yaani amekusudia kwamba mimi nampenda fulani. Unahusisha akili na nia kwamba nimeamua kumpenda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini upendo mwingine aliyomaanisha Yesu ni phileo, ambao ni upendo wa asili wenye hisia za uchangamfu, ni wa kibinafsi na kihisia zaidi, ambao mimi ndo naipenda zaidi. Upendo huu hata kama mtu amekukanyaga utasamehe, alafu utafurahi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hauhusishi akili. Ukihusisha akili utaanza, lakini si amenikanyaga. Kwa nini nimpende na wakati amefanya nini? Amenichafua. Nina suti safi nyeupe kama aliyovaa leo, amevaa koti nyeupe, umeona? Unauchafua. Lakini kwa sababu ya upendo ambao unatoka ndani, usio wa nia, usio wa akili, utaendelea kumpenda. Alitaka ahakikishe Simon Petro amemjua upendo huu ili aelewe anapochunga kundi awe anampenda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yesu akamwambia achunge kundi lake au kondoo wake. Sasa kondoo ana mambo matatu. Moja, huhitaji huduma ya kichungaji. Nimekwambia mwanzo kwamba ni kondoo ni mnyama mpole, lakini hawezi kujiongoza mwenyewe. Kondoo anahitaji huduma ya mchungaji, lakini kondoo daima huhitaji chakula, lazima ale ili aishi. Kwa hiyo kondoo wewe ambaye amesoma kwenye Ezekiel tuliyemsoma 34, ambaye ni mwanadamu, sisi tunahitaji neno, kwa sababu sisi tunachungwa rohoni. Kondoo huyu ni sifa yake ya tatu nyingine, kama Vile kondoo walivyo na uwezekano wa kutangatanga katika hatari, sisi pia tunahitaji kuongozwa kila mara, kulindwa na kusahihishwa kama alivyo tu kondoo. Yaani hawezi kwenda peke yake. Wakati mwingine hatari iko pale, anaenda, gari liko pale linataka lipite, anaenda huko huko, kama alivyo kondoo. Na sisi hivyo hivyo tunatakiwa tusahihishwe, ila hapa hapana. Ndio maana kuna wakati anatumia ukali, anafanya nini? Anasimamisha watu au anafukuza watu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama jinsi ambavyo kondoo, kuna wakati peleka kwenye majani mazuri kabisa, najua kuna majani ya kijani kabisa pale, lakini ukifika pale unaweza ukaamua ule au usile. Una maamuzi yako. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine utafika kwenye majani kama yale, badala ya kula majani utatafuta sumu au utakula sumu, kitu ambacho ni sumu kwako, au utakula kitu kama nini, karatasi au nini, mifuko ambayo unajua kabisa ni sumu kwako, itakudhuru. Bado mchungaji huyu anakuchukua taratibu, ambayo ndio maana ukaambiwa sio kila mtu anakuwa mchungaji. Jeni anaweza siwezi, maana uliuona ni mfuko, kwa nini ulikula? Lakini huyu yuko tofauti kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Atakuchukulia kama kondoo. Kazi nyingine ya mchungaji ni kiongozi wa kanisa, ambapo maono ya kanisa yanaanzia kwake na kushuka chini. Kwenye taasisi zetu tunaruhusu wakati mwingine maono yaanzie chini yapande juu. Kwenye taasisi hii hapana, yanaanzia wapi? Juu, yanashuka kwa mwenye maono ya hapa, alafu ndo yanakuja kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Yanaanzia kwa mwenye kanisa, yanashuka kwake, yanashuka kwetu. Ndiye kiongozi wa kanisa ambaye maono ya kanisa yanaanzia kwake ndio yanakuja kwetu. Lakini kazi nyingine, anahakikisha mambo yamefanyika, sio kwamba anafanya, anahakikisha mambo yamefanyika tena kwa uzuri. Ngoja nirudie hapa kwa sababu napapenda sana. Anahakikisha mambo yamefanyika tena kwa uzuri, hafanyi yeye yote. Nikiishia hapo utaweza kunani. Kwa hiyo jukumu la kushuhudia la kwako. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe ni kama vile kwa Kiingereza wanasema anakuassign, anakupa majukumu, kafanye hiki. Yeye anasimamia yamefanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mchungaji anayeweza kufanya kila kitu na akawa kila mahali pote. Yeye mwenyewe anahitaji watu wa kufanya nao kazi. Yeye anasimamia tu kwamba hili jukumu limetimia. Kazi ya kushuhudia, kazi zingine, si ndio maana hawezi kusimama hata kwenye vyombo, wapo kwenye vyombo. Sisi sote tunatakiwa kufanya kazi pamoja. Yeye anahakikisha tu mambo yameenda vizuri. Lakini pia kazi nyingine ni kuwa mfano kwa kondoo.
Anajitahidi sana kulinda wokovu wake ili wewe usije ukajaribiwa kwa kusema. Ndio maana anaogopa sana hata kwenye harusi zetu au sherehe zetu, mziki unapigwa na yeye yuko pale, au pombe zinapita katikati yake afu na yeye yupo. Sifa itakayoenda mchungaji aliruhusu, si unaona naye alikuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Anajitahidi awe mfano mzuri kwa kondoo. Kazi nyingine, anaombea kanisa, kondoo. Na hii hapa na yenyewe nitulie vizuri. Anaombea nini? Kondoo. Kwa kweli hili ni jukumu zito sana. Kumbuka mchungaji huyu anatakiwa wajue washirika wake kwa majina. Sasa nyie mko wangapi? Afya ni huyu. Na anapoenda kwenye maombi yake binafsi anakutaja mpaka na kazi yako. Ni kazi ngumu. Kuna wakati tunampigia simu tunapojisikia, wakati wowote ule. Wakati ninajifunza hapa nikakumbuka namna ambavyo mimi nilimpigia simu sijui saa 7, baba yangu kazidiwa kule, nataka tuombe. Yawezekana siku hiyo amechoka sana, alafu mimi namtafuta saa 7 usiku aombe kwa ajili ya baba yangu. Sio kazi rahisi kama unavyofikiria. Sisi tunaombeana tu, labda unamwombea mzee Shadrack hapa, huyu tu mmoja anakushinda yeye. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine tunajisahau sisi kondoo, tunafikiria kama huyu mchungaji ni kama sio binadamu, kumbe ni 100% ni binadamu. Kama unavyoomba wewe unasubiri majibu kwa Mungu, na yeye ndivyo hivyo hivyo. Sasa akikuombea haijatimia, unaanza kuweka shida. Ya wewe mchungaji bado ushajitia. Unasahau kwamba na yeye ni binadamu, ameomba kwa Mungu, anasubiri atende. Si kama umeelewa? Hivyo ndivyo ulimwengu. Lakini pia kazi ambayo nimeiweka mimi kama ya mwisho, lakini sio kwa umuhimu, ni kulinda kondoo wasipotee. Na hii iko Yeremia 23 na mstari wa 4. Anawalinda kondoo wasipotee. Ndiyo maana kila wakati anauliza, nilikupa watu watatu wa kufuatilia, wako wapi? Anawalinda wasipotee. Yeremia 23.
Nami nitaweka juu yao wachungaji watakaowalisha, wala hawataona hofu tena, wala kufadhaika, wala hawatapotea hata mmoja wao, asema Bwana.
Yes.
Nami narudia tena, nami nitaweka juu yao wachungaji watakaowalisha, wala hawataona hofu tena, wala kufadhaika, wala hatapotea hata mmoja wao, asema Bwana.
Amen. Amen. Sasa tuone namna tatu za kuonyesha shukurani au kuthamini kazi ya mchungaji. Nimechukua tatu tu, ndani yake humo kuna vingine pia. Namna tatu za kuonyesha shukrani au kuthamini kazi ya mchungaji. Namba moja, kumwombea. Ni muhimu sana kuombea watumishi wa Mungu kwa sababu hizi chache nilizozichukua nne. Moja, wanachukua mizigo na mashambulizi ya Ibilisi kwa washirika. Ni muhimu sana kuombea wachungaji kwa sababu wanachukua mashambulizi ya Ya Ibilisi kwa washirika. Ulishawahi kumwombea mtu? Nani alishawahi kumwombea mtu? Namna gani ulishambuliwa baada ya kumwombea? Ilivyo, Ibilisi huwa anaangalia anayembeba Jeni kwenye maombi ni nani, atajua ni mtaalamu. Anakuacha wewe, anaenda kuhangaika na mtaalamu. Bwana Yesu asifiwe. Atahangaika naye mpaka kieleweke, ikiwezekana apoteze kabisa mawasiliano na wewe, alafu anarudi kwako. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndio ilivyo, anashambulia kabisa anayekubeba, na ndiyo maana anamtafuta mchungaji ili amharibu, ili kundi lifanye nini? Litawanyike. Akimpata yeye mmoja tu ameshamaliza. Kwa hiyo ni vizuri kumwombea, kwa sababu anatuombea sote, na kama anatuombea sote, uwe na uhakika mashambulizi yangu yako kwake, mashambulizi yako yako kwake, na ya mtoto yule yako kwake. Yeye ni mtu huyu. Nataka uelewe ili unaposimama naye usimame vizuri. Namba 2, ana wajibu mkubwa mbele za Mungu, maana anawajibika kwa kanisa kama taasisi na mshirika mmoja mmoja na kwake mwenyewe na familia yake. Yaani anawajibika kwa kanisa kama taasisi, alafu anawajibika kwa mshirika mmoja mmoja, alafu anawajibika kwake mwenyewe kwa sababu anatakiwa alinde imani yake na kwa familia yake. Sasa aliyeitwa ni yeye, hawajaitwa watoto, hajaitwa mke wake. Bahati nzuri ana bahati na yeye amesomea uchungaji. Wengine hawajaitwa na wenyewe wakiwa wachungaji. Kwa hiyo unakuta anaposimama kwenye nafasi ya uchungaji, familia haimuelewi. Kwa hiyo tunatakiwa kumwombea kwa sababu ana wajibu mkubwa mbele za Mungu, na bado kwenye neno la Mungu tulilosoma kwenye Waibrania atatoa hesabu, na hiyo huwa inaniogopesha kabisa. Mimi nasema uchungaji hapana. Atatoa hesabu ya kwako wewe unayecheza na dhambi kule, afu yeye aje atoe hesabu. Halafu kwa nini tunamwombea? Ni tunamshukuru Mungu kwa zawadi aliyotupa ambaye ni yeye mchungaji, kwa sababu nimekwambia ni zawadi ya Mungu, lakini ni pia ni namna mojawapo ya kujihusisha na kazi ya Mungu ambayo amepewa yeye kama mchungaji. Paulo mwenyewe aliomba sana watu wamwombee, na baadhi ya mambo aliyoomba aombewe ni haya hapa, ambayo ni machache tu nimechukua, ambayo Paulo aliomba kanisa limwombee, na mimi nimekuletea wewe kanisa umwombee mchungaji. Machache tu kwenye eneo la kuomba. Omba ulinzi wa Mungu juu yake dhidi ya mashambulizi ya shetani. Wathesalonike wa pili sura ya 3 na mstari wa 1 hadi wa 2. Na hapa unaomba kwa ajili yake, unaombea mke wake, unaombea watoto, unaombea hata kama ana wajukuu na mambo aliyonayo. Wathesalonike wa pili sura ya 3
Wathesalonike wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa pili.
wa pili.
Hatimaye ndugu, tuombeeni neno la Bwana liendelee kutukuzwa vile vile kama ilivyo kwenu, tukaokolewe na watu wasio haki wabaya, maana sio wote walio na imani.
Amen. Lakini pia omba Mungu amtumie katika kulinena neno lake, kwamba Mungu ampe ujumbe wa wakati. Yaani kila siku mwambie Mungu, mpatie mchungaji wangu ujumbe wa wakati. Akimpatia ujumbe wa wakati, atasema na wewe kana kwamba ulikuwa naye. Sasa wewe muombee, alafu unafika hapo unaanza kusema mchungaji naye alafu amehubiri kitu ambacho hata akinifai kabisa mimi. Omba, muombee Mungu aseme naye, alete ujumbe wa wakati kwa ajili yako na kundi la Mungu. Efeso 6:18 hadi 19 na Kolosai 4 mstari wa 2 hadi wa 3. Efeso 6:18 hadi 19, na mimi nitasoma kwa Kolosai 6:18 hadi 19.
Tasoma Efeso 6:18-19.
Ndiyo.
Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. 19. Pia na kwa ajili yangu mimi nipewe usemi kwa kufungua kinywa changu, ili nihubiri kwa ujasiri ile siri ya Injili.
Yes. Kolosai 4 mstari wa 2 na wa 3 nitasoma. Dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba huku na shukrani, mkituombea na sisi pia, kwamba Mungu atufungulie mlango kwa lile neno lake, tuinene siri ya Kristo ambayo kwa ajili yake nimefungwa. Kwa hiyo usiache tu kwamba atajua mchungaji anajitosheleza. Omba kwa ajili yake, kwa ajili ya ujumbe anaoleta kanisani ukufae wewe pamoja na kundi la Mungu. Lakini kingine ambacho unatakiwa umwombee mchungaji, omba Mungu ampe hekima katika mambo yote. Unajua yeye ndiye anayefanya maamuzi yote ya kanisa. Kuna mtu aliwahi kushikwa, kukamatwa hapa au kuitwa na baraza lolote huko kwa ajili ya hii nini ardhi ya hapa? Yupo mchungaji, mshirika yoyote, acha wazee wa kanisa, yupo mshirika yoyote aliyeenda kusimama barazani kwa ajili ya hii kiwanja cha kanisa? Kama upo naomba unyoshe. Chochote kinachofanyika hapa ni yeye atakamatwa, atajibu yeye. Sasa tunatakiwa tumwombee apate hekima katika kufanya maamuzi yote ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Filipi 1 na mstari wa 19, lakini kwa wakati wako utasoma kuanzia 12 hadi 26, lakini pia utasoma Yakobo sura ya kwanza na mstari wa 5 hadi wa 6. Hiyo hatutasoma. Na unapomwombea katika majukumu yote ambayo anayafanya, omba pia furaha ya Kristo isiondoke kwake, iendelee kukaa. Wachungaji wengi wanakufa kwa sababu ya pressure, maana kila kitu ni wao, kila kitu. Bahati mbaya sana hatuwasaidii, hata kuwaombea hatuwaombei. Omba wito wake katika utumishi uzae matunda yadumuyo. Wathesalonike wa pili sura ya 3 na mstari wa 1 hadi wa 2. Na niongeze spidi kwa sababu naona kama naenda nje ya wakati. Lakini ombea amalize kazi ya utumishi kwa furaha. Nimekwambia atatoa hesabu kwa ajili yake pia. Sasa katika wito wake aliyopewa, muda wote anaotumika, mwombee amalize kazi kwa furaha. Ni namna ya kuonyesha shukrani au kuthamini kazi ya mtumishi wa Mungu. Namba 2, hiyo ilikuwa ni namba 1 tu, kumwombea basi. Sasa naenda namba 2. Namna gani utaonyesha kuthamini kazi ya mchungaji? Ni kwa kusimama na mchungaji katika kutimiza maono ambayo Mungu amempa Juu ya kanisa. Nairudia hii, naipenda zaidi na ninatamani uielewe zaidi. Kwa kusimama naye mchungaji katika kutimiza maono ambayo Mungu amempa juu ya kanisa. Mhubiri 4 mstari wa 9 hadi 12. Mhubiri 4 mstari wa 9 hadi 12.
Mhubiri 4 mstari wa 19 hadi wa 9.
12, mstari wa 9 hadi 12.
Nitasoma. Afadhali kuwa wawili kuliko mmoja, maana watapata ijara njema kwa kazi yao. Kwa maana wakianguka, mmoja wao atamuinua mwenzake, lakini ole wake aliye peke yake angukapo, wala hana mwingine wa kumuinua.
Yes, ni mpaka 12. Kuna mambo ya ndoa hapo, endelea tu.
Tena wawili mstari wa 11. Tena wawili wakilala pamoja, hapo watapata moto, lakini mmoja aliye peke yake tu awezaye kuona moto? 12. Hata ikiwa mtu aweza kumshinda yule aliye peke yake, wawili watampinga, wala kamba ya nyuzi tatu
Haikatiki.
haikatiki upesi.
Kamba yenye nyuzi tatu utahangaika kidogo kuikata, kwa sababu ni zaidi ya nini? Ya moja. Sasa tatizo, hatusimami na mchungaji anatangaza kila siku Jumatatu mpaka Ijumaa, morning glory uwepo, Jumatano uwepo hapa tumwabudu Mungu, Ijumaa uwepo. Huwa unafika kwenye ibada za katikati ya wiki, huwa unaona idadi ilivyo, eh? Inaridhisha kuonyesha utii juu ya kile agizo analolitoa, unasimama naye. Nilifurahi sana mwinjilisti Emmanuel alivyosimama akasema siku hizi watu hawatii, afu aliongea vizuri sana kwa ukali, nikafurahi kweli. Ulifurahisha moyo wangu sana. Ni kweli, kama ufiki kwenye ibada hauko naye, hausimami na mchungaji. Jumapili watu wengi, Jumatano njoo watu 40 kati ya watu 200 300 na. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa pamoja, tukisimama na mchungaji katika mambo yote, tutafanya vizuri sana na tutafika mbali. Nikachukua baadhi ya watu waliosimama pamoja na watumishi wa Mungu kwenye Biblia. Wa kwanza nikamuona Daudi. Kwa wakati wako utasoma Samueli wa kwanza na sura ya 22 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea. Daudi alipohangaishwa sana na Sauli, alitoka kwa Sauli akaenda akakimbia, wakamfuata wengine wasiofaa, maskini, wasio na uwezo. Lakini Mungu akawatumia watu wale wale kwa sababu walisimama vizuri na mtumishi wa Mungu na wakawa jeshi kubwa mahiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kutoka kwa watu wasiofaa, maskini, hawana uwezo, kwa sababu tu walisimama vizuri na Daudi, wakawa kitu kingine kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini bado aliwafundisha vizuri, kwa sababu kuna wakati alifika yuko kwenye sehemu fulani ambayo Sauli amelala pale, wanamwambia ua, ameshakuja mikononi mwako, ua. Akasema hapana, ni mpakwa mafuta wa Bwana, siwezi kumgusa. Mtumishi wa Mungu amesema vizuri sana. Wakati mwingine mnakusanyana, mnaanza kusema vibaya watumishi wa Mungu. Ilikuwa ni wakati wa asubuhi, asubuhi ile somo la asubuhi. Nikasema huyu mwinjilisti huyu, yani nimemfurahia kweli kweli, maana amesema kwa ukali unaotakiwa. Unathubutuje kusema habari ya mtumishi wa Mungu mpakwa mafuta wa Bwana?
Fanya nini? Daudi hakuthubutu. Alipokata pindo tu la vazi ili amwonyeshe tu kwamba jamani, mimi pamoja na kwamba ni ulikuwa mikononi mwangu sikukuua, na ushahidi huu hapa, ilimuuma. Kwa nini limekata? Wewe kwa nini unathubutu kinywa chako kuanza kumsema mtumishi wa Mungu badala ya kusimama naye? Hutanipenda, lakini acha nikupe tu. Mwingine Musa, Kutoka 17 mstari wa 8 hadi 16. Naomba tusisome, utasoma kwa wakati wako kwa sababu ya muda. Watu hawa walisimama na mtumishi wa Mungu Musa. Yoshua akaambiwa alichukue kundi waende vitani, akaenda vitani. Lakini yeye mtumishi wa Mungu akasema, mimi nitapanda kule juu na nitakuwa na fimbo, nitaenda kule nimuombe Mungu. Akaomba Mungu, amenyosha mikono, aliposhusha wakapigwa. Kwa hiyo ilibidi mikono yake iwe juu, akachoka. Sasa wewe fikiria mtu kama alivyo kaka yangu Shadrack, ameshiba vizuri, alafu useme mikono inyoshwe tu leo Shadrack, mikono imenyoshwa tu muda wote. Wakatokea Huri na Haruni wakaitegemeza ile mikono, ushindi ukawa mkubwa kweli kweli. Sasa tatizo leo tutatoa pesa kwa ajili ya kuweka pale nini daraja, nao wamezidi. Kila siku tumemaliza kutoa kwa ajili ya CA. Sasa hivi tena ilikuwa ni kwa ajili ya huyo mchungaji. Alafu tena sasa hivi wanatuambia tena tujenge paa, tutoe tena. Tutawachia kanisa lao. Unamwachia nani? Thubutu uone. Mungu atakushughulikia. Simama na mtumishi wa Mungu ili kusudi la Mungu litimie. Mimi nakupa tu hiyo hiyo sindano. Mchukie sawa, lakini upone. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haruni na Huri wametegemeza mikono ya mtumishi wa Mungu isishuke, maana ikishuka kule Joshua anakosa ushindi. Sasa wewe ukiona hii kitu itampa sifa Shadrach, acha ashughulike mwenyewe na tutoe tena kwa ajili ya CMF ili aonekane yeye amefanya vizuri sana. Acha ashughulike mwenyewe Kristo. Alafu unaposema hivyo na mwingine anasikia na mwingine anasikia, alafu kazi ya Mungu inafanya nini? Kwa sababu yako. Simama na mtumishi wa Mungu ili kazi ya Mungu ifike. Eliya na Elisha. Wafalme wa Pili sura ya 2 na mstari wa 9 hadi 15. Watu hawa walitembea vizuri sana kwa pamoja, na hata Eliya anataka kuondoka, Elisha anaambiwa wewe kaa hapa. Anamwambia nani? Thubutu, mimi siachi. Ni sawa tu na sasa. Nafikiri sasa mmetoa vya kutosha, tuwapumzishe kidogo. Alafu nashangilia. Kumbe kuna kusudi la Mungu lilitakiwa litimizwe kwa wakati huu. Wewe kwa sababu unaambiwa basi ngoja tu mimi nitatoa mwenyewe ili tutimize pale, tuweke daraja ya maji yasitusumbue. Unashangilia. Usishangilie. Wewe nenda na mtumishi wa Mungu, mfike pamoja. Elisha alikataa. Alienda na mtumishi wa Mungu mpaka mwisho, na anataka kuondoka, akamwambia sasa omba chochote kabla sijaondoka. Sasa wewe mtumishi wa Mungu, mafuta yaliyo juu yake sijui kama wewe unajua, na mimi ninajua kwa nini Mungu alinileta hapa. Naelewa. Nilikuja kujua baadaye, sikujua kabla.
Si kama wewe unajua. Kwa hiyo anataka kuondoka, haondoki, anamwambia niambie nini nikupe kabla ya kuondoka. Akaomba upako maradufu. Kwa nini? Kwanza ni kwa sababu ya Kumbukumbu la Torati 21:17 kwamba mzaliwa wa kwanza alipewa maradufu au double portion kwa Kiingereza, kwa sababu atakuwa na majukumu mengi. Mmoja. Namba mbili, anaomba double portion kwa sababu kazi inayokuja inakuwa ni kubwa kuliko hii iliyoisha. Na ndiyo maana baba ambaye hajasoma hata hapo anakazana kusomesha mtoto wake mpaka chuo kikuu. Hujawahi ona? Ili aje atimize kusudi lililoko mbele. Kwa hiyo hata Elisha aliomba double portion ili atimize kazi ya unabii inayoachwa na Eliya. Unafikiri huyo atakaa milele? Usiposhikamana naye, upako wake ataenda nao. Yaani wewe hivyo hivyo unapokuja ibadani, wewe upo, ndo unaachiwa upako, kwa sababu unashikamana na nani? Na mtumishi wa Mungu. Mwingine wa mwisho, naenda kwa haraka kwa sababu ya muda, ni Musa. Ilifika wakati kundi limekuwa kubwa kwenye hesabu. Kwa wakati wako utasoma sura ya 11 mstari wa 14 hadi 17. Kundi ni kubwa, hawezi kulichunga peke yake. Akapewa maelekezo, akamwomba Mungu na Mungu akampa maelekezo. Roho yake, sehemu ndogo ya roho yake wakapewa wale watu ili waweze kufanya nini? Kumsaidia kulichunga kundi. Yawezekana wewe mshirika ukapata sehemu ya roho ya mchungaji kwa sababu tu umeshikamana naye katika utumishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika kazi hiyo hiyo unayofanya, hata kama ni ya kufagia, Mungu atakutumia vizuri mno kwa utukufu wa Mungu. Namba tatu ambayo ni muhimu sana na ninaogopa kuiongelea sana, ila nataka nikupe maneno mengi ili yaweze kuongea zaidi, kwa matoleo au zawadi, kwa kutoa au zawadi, ndio utaweza kushikamana au kuonyesha shukrani na kuthamini kazi yake. Tuanze Mithali sura ya 11 mstari wa 24 hadi 25. Hiyo moja. Mithali, narudia, Mithali 11 na mstari wa 24 hadi 25, alafu Luka sura ya 6 mstari wa 38. Tuanze kwanza na Mithali 11 na mstari wa 24.
Tasoma Mithali 11
Amen. Mstari wa 24 hadi 25.
mstari wa 24 hadi 25. Kuna atawanyaye lakini huongezewa zaidi.
Ndiyo.
Kuna azuiaye isivyo haki lakini huelekea uhitaji.
Ndiyo.
Nafsi ya mtu 25 hiyo.
Ndiyo.
Nafsi ya mtu mkarimu
Itawandishwa.
itawandishwa. Anyoshaye atanyeshwa mwenyewe.
Amen.
Nitarudia tena 24 hiyo. Kuna atawanyaye lakini huongezewa zaidi.
Ndiyo.
Kuna azuiaye isivyo haki lakini huelekea uhitaji. 25. Nafsi ya mtu mkarimu itawandishwa, anyeshaye atanyeshwa mwenyewe.
Ndiyo.
Amen.
Alafu twende Luka 6:38.
Luka 6:38.
Ndiyo.
Tasoma kama ilivyoandikwa. Wapeni watu vitu, nanyi mtapewa kipimo cha kujaa, kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu, kwa kuwa kipimo kile mpimacho ndicho mtachopimiwa.
Ndiyo. Rudia tena hapo.
Luka 6:38.
Ndiyo.
Wapeni watu vitu, nanyi mtapewa kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu, kwa kuwa kipimo kile mpimacho ndicho mtachopimiwa.
Ndiyo. Sawa kabisa. Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 16, wakati wewe unatafuta Galatia 6:6. Mimi nitasoma Timotheo wa kwanza 5 na mstari wa 17. Anasema hivi: wazee watawalao vyema na wahesabiwe kustahili heshima maradufu, hasa wao wajitaabishao kwa kuhutubu na kufundisha. Narudia, wazee watawalao vyema na wahesabiwe kustahili heshima maradufu, hasa wao wajitaabishao kwa kuhutubu na kufundisha. Galatia 6 mstari wa 6.
Galatia 6 mstari wa 6.
Ndiyo.
Mwanafunzi na amshirikishe mkufunzi wake katika mema yote.
Yes. Wakorintho wa kwanza sura ya 9 na mstari wa 7 mpaka 14. Wakorintho wa kwanza sura ya 9 na mstari no, soma Wathesalonike kwanza. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 12 mpaka 13, alafu tutamalizia na Wakorintho wa kwanza
Wathesalonike wa kwanza
sura ya 5 mstari wa 12 mpaka 13.
sura ya 5 mstari wa 12 hadi 13.
Ndiyo.
Lakini ndugu, tunataka mwatambue wale wanaojitaabisha kwa ajili yenu na kwa kusimamia ninyi katika Bwana na kuwaonyeni,
Ndiyo.
mkawastahi sana katika upendo na kwa ajili ya kazi zao. Iweni na amani ninyi kwa ninyi.
Hiyo mstari wa 13 rudia tena.
Narudia tena, Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 12 hadi 13.
Ndiyo.
Mstari wa 12. Lakini ndugu, tunataka mwatambue wale wanaojitaabisha kwa ajili yenu na kusimamia ninyi katika Bwana na kuwaonyeni. 13. Mkawastahi sana katika upendo kwa ajili ya kazi zao. Iweni na amani ninyi kwa ninyi.
Wakorintho wa kwanza sura ya 9 na mstari wa 7 hadi 14.
Wakorintho wa kwanza sura
Ya 9 mstari wa 7 hadi 14.
9 7 hadi 14. Ni askari gani aendaye vitani wakati wote kwa gharama zake mwenyewe? Ni nani apandaye mizabibu asiyekula katika matunda yake? Au ni nani achungaye kundi asiyekunywa katika maziwa ya kundi? Mstari wa 8. Je, ninanena hayo kwa kibinadamu au Torati nayo haisemi yayo hayo? 9. Kwa maana katika Torati ya Musa imeandikwa, usimfunge kinywa ng'ombe akulapo nafaka. Je, hapo Mungu aangalie mambo ya ng'ombe? Mstari wa 10. Au yamkini anena hayo kwa ajili yetu? Naam, yaliandikwa kwa ajili yetu, kwa kuwa alimaye nafaka ni haki yake kulima kwa matumaini, naye akulaye nafaka ni haki yake kutumaini kupata sehemu yake. 11. Ikiwa sisi tuliwapandia ninyi vitu vya rohoni, je, ni neno kubwa tukivuna vitu vyenu vya mwilini?
Ni kama swali.
Ikiwa sisi tuliwapandia ninyi vitu vya rohoni, je, ni neno kubwa tukivuna vitu vyenu vya mwilini?
Endelea mpaka 14.
12. Ikiwa wengine wanashiriki uwezo huu juu yenu, sisi si zaidi? Lakini hatukutumia uwezo huo, bali twayavumilia mambo yote, tusije tukaizuia habari njema ya Kristo. Hamjui ya kuwa wale wazifanyazo kazi za hekaluni hula katika vitu vya hekalu, Ni wale wahudumiao madhabahu kuwa na fungu lao katika vitu vya madhabahu? Na Bwana vivyo hivyo ameamuru kwamba wale wahubirio Injili wapate riziki kwa hiyo Injili.
Amen. Nafikiri umeelewa vizuri kuliko ningeongea. Nimeona nikusomee maandiko ya ili utaelewa vizuri. Mpendwa, huwa tunatafuta udongo wenye rutuba, si ndio eh? Ili tupande na vitu vistawi. Leo ni sehemu mojawapo ya udongo wenye rutuba. Wewe panda tu. Si unatafuta udongo wenye rutuba? Panda na leo ni udongo wenye rutuba. Usitafute kupanda kwingine. Kama hapo Paulo anauliza, mbona mnawapa wengine? Kwani sisi si vibaya tukila vya kwenu? Anawauliza. Na yeye ni sahihi ukimpa vya kwako, utakuwa umejipatia thawabu, kwa sababu yeye ni mkufunzi wako hapa, na kama ni mkufunzi wako, mshirikishe kwenye mema yote. Mema yenyewe ndo hayo. Kakuku mlete, kama ni kanga mke wake yupo atavaa. Chochote ambacho Mungu amekupa, amekubariki nacho, mshirikishe na yeye, atafurahi. Akifurahi atakuombea, akikuombea hautabaki hivyo. Kuna hatua utafika. Hata furaha tu ya mzazi kwako ni faida kubwa. Heshima kwa wazazi tunaionyesha mpaka kwenye kuwatunza. Mimi naona mama yetu akilalamika kidogo tu, yaani unaanza kuwaza ile malalamiko yake, unaona kama yataniletea shida huku, nakimbia haraka sana kutimiza hitaji lake. Asilalamike. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa uchache ninavyojua ni mimi, ukweli anajitoa na anajitahidi kutuvumilia. Si wachungaji wote wanastahimili yeye tunavyomfanyia. Siwezi kukwambia anaishije, lakini tuelewe hivyo. Si wachungaji wote wanaweza kustahimili tunayoyafanya kwake. Wachungaji wengi wanapata zaidi ya tunayoyafanya kwake. Mimi niamini, nimepata kauzoefu kadogo, lakini nimeona tofauti ya hapa tunayoyafanya kwa mchungaji wetu. Fanya kitu kwa ajili yake. Praise team, karibu. Tambua mahali ambapo unaona haukufanya vizuri kwa mchungaji wako, mwambie Mungu, nipe hatua nyingine tena nifanye zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kama unatambua kwamba nilikuwa na kauzembe kwenye kufanya kwa ajili ya mtumishi wa Mungu, mwambie Mungu, nipe nafasi nyingine nifanye zaidi.
Napenda
Nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu, nimetambua na sasa ninataka nifanye vizuri kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Baba, tunakushukuru kwa sababu umetusaidia, umetupa kulijua neno lako kwa habari ya watumishi wako, Mungu wa ajabu. Na hapa kwetu CRT tunaye mtumishi ambaye umetupa kama zawadi Bwana, umetupatia Bwana kama zawadi inayotoka kwako, Mungu wa rehema. Tumetambua umuhimu wake, Mungu wa rehema. Tunahitaji Bwana utusaidie tuweze kufanya vizuri zaidi katika maisha yetu, ili tuweze Bwana kuonyesha ustawi wake Bwana, na aweze kutumika kwa furaha katika jina la Tuwakumbuke wanaotuongoza, kwa sababu tutakapowakumbuka wataweza kufanya kazi yako kwa furaha, wala sio vile wanavyofanya sasa. Mungu tusaidie, tumeweza kujua Bwana wajibu wetu, tusaidie kutimiza kusudi lako kwa mtumishi wako, mfalme wa amani. Tuwezeshe Bwana kwa siku ya leo, tuweze kuonyesha Bwana, tuweze kuona thamani halisi ya mtumishi wako mahali hapa, kwa sababu ndiye uliyetupatia Bwana ili kutimiza kusudi lako katika kanisa na hata kusudi lako Bwana ndani yetu. Tusaidie Bwana tuweze kufanya vizuri, ili moyo wa mtumishi wako Bwana upate kuinuliwa na aweze kufanya vyema zaidi kwa utukufu wako Mungu wa rehema, katika jina la Yesu. Tusaidie kutii Bwana, tusaidie kutii maagizo yake, tusaidie kutenda kwa uaminifu, tusaidie kusimama naye Bwana, tusaidie kumwombea Mungu wa ajabu, tusaidie kusimama na familia yake, tuwezeshe Bwana tuweze kutambua thamani yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tusiwe kama kina Miriam na Haruni, mfalme wa amani, waliomsema mtumishi wako Musa na Miriam akapata ukoma. Tusaidie Bwana tusifike wakati huo Bwana, tusaidie mfalme wa amani, maana ni mpakwa mafuta wako Mungu wa rehema. Tusaidie tuwe kama Daudi alivyoona thamani ya mpakwa mafuta wake Bwana, hakuthubutu hata kuweza kumpiga, hakuthubutu hata kuweza kumuua katika jina la Yesu. Lakini sisi tunathubutu Bwana hata kusema maneno juu yake. Tusamehe Bwana, tusamehe mfalme wa amani, maana naye ni mwanadamu. Inafika wakati anaumia, inafika wakati anasononeka, Tusamehe mfalme wa amani, tusaidie kusamehe, tusaidie tufanye vizuri kwa ajili ya Mungu wako, na ukalinde familia yake Bwana, ukalinde Bwana familia yake, ukalinde mke wake mfalme wa amani, na utukufu wako ukawe juu yake mfalme, na furaha yako ikawe juu yetu mfalme wa amani, katika jina la Yesu Kristo. Yamkini umekuja lakini una shida ambayo inakusumbua, unatamani.